Kuondoa vile vikwazo vya kiutawala katika masuala ya uhamiaji, katika masuala ya TRA, tozo ambazo zilikuwa zinatolewa katika kufanya zilikuwa zinakwamisha. Kulikuwa na tozo kwa mfano katika vinywaji Tanzania ikiuza, kulikuwa na tozo nyingi nyingi. Kwa hiyo mengi sana yameweza kutatuliwa, lakini pia tulijiwekea azma kwamba ikifika Disemba, yaani mambo yote haya yawe yamesawazishwa, yameisha. Kwa hiyo moja hilo naye alikuwa anataka kutunihakikisha kwa upande wao kwamba hiyo azma ipo na itaendelea kuhakikisha kwamba tukifika mwezi Disemba pande zote mbili tumemaliza haya mambo ma kero kero hizo.
Kupata biashara inanawiri mara sita, 6 times in 6 months. Hiyo ni kazi jameni ya kupigwa makofi, ni kazi ya ziada, na ni kazi ambayo inatoa fursa kwa watu wetu na kupigania umaskini na kutoa fursa na nafasi za kazi hasa kwa watoto wetu ambao wanataka nafasi ili wajimudu katika maisha. So sisi tunashukuru kwa hayo. Na bado mimi kuniuliza, huu ni mwanzo tu. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza fanya. Bado kuna sekta nyingi ambazo tukiziweka vizuri, Tanzania itanawiri, Kenya itanawiri, na kama Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anavyosema sana pia na Rais Samia Suluhu Hassan, Kenya na Tanzania zikaa vizuri ni jumuiya inakaa vizuri. Maanake sisi asilimia zaidi ya 50 ya biashara inayofanyika Afrika Mashariki ni kati ya hizi nchi mbili. Na sisi mimi naona tumeanza tu kwanza wazungu wanasema scratching the surface. Tukikaa vizuri kuna fursa nyingi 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 sana.